Amen.
Haggai chapter 2 from verse 1 to verse 9.
Hagai 2 mstari wa kwanza hadi wa 9.
Haggai chapter 2 from verse 1 to verse 9. You can read in Swahili.
Sema sasa na Zerubabeli mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu na hayo mabaki ya watu, ukisema, miongoni mwenu wamebaki nani aliyeiona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza? Nanyi mnaionaje sasa? Je, mbele ya macho yenu sio kama si kitu? Lakini sasa uwe hodari, ee Zerubabeli, asema Bwana. Nawe uwe hodari, ee Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, nanyi iweni hodari, enyi watu wote wa nchi hii, asema Bwana, mkafanye kazi, kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi, asema Bwana wa majeshi. Kama neno lile nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa kati yenu, msiogope. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena, ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote, na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi.
If that is your Bible, you can underline that. Repeat that one.
Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi.
Father, we thank you for your word.
Baba, tukushukuru kwa neno lako.
We pray that you speak to us.
Tunaomba unene nasi.
Thank you because you're revealing unto us
Asante kwa ajili unatufunulia
the deep secret things in your word.
vitu ficha katika neno lako.
We give you praise, we give you glory.
Tunakupa sifa, tunakupa utukufu kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Can I hear someone saying amen?
Nisikie mtu akisema amina.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
I want to speak about the latter glory.
Nataka nizungumzie utukufu wa mwisho.
The latter glory.
Utukufu wa mwisho.
The latter glory of the Lord.
Utukufu wa mwisho wa Bwana.
Now, the background of this story in the book of Haggai,
Mwanzo wa hii story katika kitabu cha Hagai,
the Lord is commanding people to rebuild his temple.
Bwana anawaamuru watu waijenge tena hekalu lake.
And in the olden days, in the Old Testament,
Na katika siku za kale
the glory of God dwelt in the temple of the Lord.
utukufu wa Mungu uliishi katika hekalu la Mungu.
But what carried the glory of God
Lakini kile kilichobeba ule utukufu
was not the house itself.
haikuwa ile nyumba yenyewe.
What carried the glory of God was the Ark of the Covenant.
Kilichobeba utukufu ilikuwa sanduku la agano.
Was the Ark of the Covenant.
Ilikuwa sanduku la agano.
So where the Ark of the Covenant was,
Kwa hiyo sanduku la agano lilipokuwepo,
the glory of God was there.
utukufu wa Mungu ulikuwa pale.
And the glory of God signified the presence of God.
Na utukufu wa Mungu unaonyesha uwepo wa Mungu.
So you will not separate the glory and the presence.
Kwa hiyo hawezi tenganisha utukufu na uwepo.
In fact, according to Hebrew, the glory is the word Shekinah.
Kwanza kulingana na Wahibrania, utukufu ni jina Shekaina.
Shekinah means the glory of the divine presence.
Shekaina inamaanisha utukufu wa uwepo wa kiungu.
In other words, where the glory of God is,
Kwa maneno mengine, mahali utukufu wa Mungu ulipo,
there the presence of God was.
hapo uwepo wa Mungu uko.
Hallelujah. So God used to speak to the children of Israel
Haleluya. Kwa hiyo Mungu alikuwa anawazungumzia wana wa Israeli kupitia utukufu wake.
through his glory. So whenever they see the glory,
Kwa hiyo wanapoona utukufu
they knew that God was with them.
walijua ya kwamba Mungu yupo pamoja nao.
But when the glory was lifted,
Lakini utukufu ulipoinuliwa
they knew that the presence has departed.
walijua ya kwamba uwepo umeondoka.
Hallelujah.
Haleluya.
So they had to stop.
Kwa hiyo ilibidi wasimame
Even in their journey from Egypt,
hata katika safari yao kutoka
They were led by the glory.
Waliongozwa na utukufu,
And when the glory lifted, they had to stop.
na utukufu ulipoinuliwa ilibidi wasimame.
Hallelujah.
Haleluya.
And seek counsel from Moses.
Na watafuta ushauri kutoka kwa Musa,
And Moses will go back to the mountain
na Musa atarudi katika mlima
so that the glory will come back.
ili utukufu urudi tena.
In other words, the children of Israel will not have reached the promised land
Kwa maneno mengine, wana wa Israeli hawangeweza kufika katika mji walioahidiwa bila utukufu.
without the glory. All their victories,
Ushindi wao
all their victories were brought about because of the glory of God.
wote uliletwa kwa sababu ya utukufu wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because of the glory of God.
Kwa sababu ya utukufu wa Mungu.
Amen.
Amen.
So what enables man
Kwa hiyo kila ambacho humsaidia mwanadamu
to dwell in the presence of God
kuishi katika uwepo wa Mungu
is when the glory is present.
ni wakati utukufu upo.
When the glory is not there,
Wakati utukufu haupo,
the presence departs.
uwepo huondoka.
Hello.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe. And listen to me.
Na nisikize,
Man was created
mwanadamu aliumbwa
to dwell in the presence of God.
kuishi katika uwepo wa Mungu.
In fact, the main purpose of God making and creating man
Kwanza, sababu kuu ya Mungu kumtengeneza mwanadamu
was for him to worship him.
ilikuwa kwake kumwabudu.
Was for man to worship God.
Ilikuwa kwa mwanadamu kumwabudu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
That is why you were created.
Ndio maana uliumbwa.
That is why after God creating man, he put him in the Garden of Eden. Eden means the presence of God.
Ndio maana baada ya Mungu kumuumba mwanadamu akamweka katika pale Edeni. Edeni inamaanisha utukufu wa Mungu,
So that he may dwell there.
ili akaweze kuishi pale.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen, if you want to prosper,
Sikiza, ikiwa unataka kuwa vyema,
dwell in his presence.
ishi katika uwepo wake.
If you want to do well,
Ikiwa unataka kufanya vyema, haleluya,
hallelujah, how do you measure a person who is doing well and a person who is not doing well?
utapima vipi mtu ambaye anafanya vyema na yule ambaye hafanyi vyema?
You look at the generations.
Unatazama vizazi vyao, haumtazami yule mtu,
You don't look at the man. Because the man who does well,
kwa sababu mtu anayefanya vyema vizazi vyake vitafurahia.
his generations will enjoy. Hallelujah.
Haleluya.
But a man who is not doing well,
Lakini mtu ambaye hafanyi vyema,
even whatever they have now
hata kila ambacho anacho sasa
will perish with them.
kitaangamia nao.
Amen. So if I want to know that you are prosperous and you are doing well,
Kwa hiyo nikitaka kujua ya kwamba unaendelea vyema,
I look at what you're preserving for your generations.
ninaangalia unawekeza nini kwa ajili ya vizazi vyako,
And the best place to invest your children into
na mahali pema pa kuwekeza wana wako ni uweponi wa Mungu,
is in the presence of God. Because if you put them there,
kwa sababu ukiwaweka pale, basi
then even their children will still enjoy.
hata wana wao bado watafurahi.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
Because they will know that without his presence,
Kwa sababu watajua ya kwamba bila uwepo wake hatupo.
we are not. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So the glory of God, which is the Shekinah glory,
Kwa hiyo utukufu wa Mungu ambao ni utukufu unaoitwa Shekinah.
amen, which is the Shekinah glory of God,
Amen. Ambao ni utukufu wa Shekinah wa Mungu,
was a symbol of God's presence in the lives of the children of Israel.
ilikuwa ishara ya uwepo wa Mungu katika wana wa Israeli.
And in this book of Haggai,
Na kwa hiki kitabu cha Hagai
we are seeing God commanding Darius,
tunaona Mungu akimwamuru Dario ambaye alikuwa mfalme
who was the king, and Zerubbabel was the prophet.
na Zerubabeli ambaye alikuwa nabii.
No, Haggai was the prophet at that time.
Hagai alikuwa nabii wakati ule,
And the Lord speaks through Haggai.
na Mungu anazungumza kupitia Hagai
And he tells Haggai, tell these people
na anamwambia, waambie hawa watu
that they have left my house in ruins.
ya kwamba wameacha nyumba yangu kama imeharibika,
The very way it was destroyed by the enemy.
vile vile ilivyoharibiwa na maadui,
That is the very, very way I'm seeing it even now.
hivyo hivyo ninaiona hadi sasa.
Now tell them, I have seen they have left my house in ruins.
Sasa waambie, nimeona wameiwacha nyumba yangu kama imeharibika,
The house that carried the glory.
nyumba ambayo ilibeba utukufu.
If you want to know the kind of glory that that house carried,
Ukitaka kujua kiwango cha ule utukufu,
you go back to Second Chronicles chapter 5,
unarudi katika Mambo ya Nyakati ya Pili kifungu cha 5, mahali Biblia inasema
where the Bible says, after the finishing of the building of the temple
baada ya kumaliza kuijenga hekalu
and the ushering in of the Ark of the Covenant,
na kuingizwa pale ya sanduku la agano,
the glory of God filled the house.
utukufu wa Mungu ulijaza ile nyumba.
In fact, the Bible says this: the musicians and the singers, hallelujah, they were already singing in worshiping the Lord.
Biblia inasema hivi, waimbaji na waimbaji, haleluya, walikuwa tayari wanaimba na kumwabudu Mungu.
And while they were singing, that is after sacrifices.
Na walipokuwa wanaimba, hiyo ni baada ya kutoa dhabihu.
While they were singing, the Bible says, the glory of God filled the house
Walipokuwa wanaimba, Biblia inasema utukufu wa Mungu ulijaza ile nyumba
that Aaron,
hadi Haruni,
the sons of Aaron, the Levites,
wana wa Haruni Walevi
and the priests, na makuhani, were not able to enter into the temple because of the glory.
na makuhani hawakuweza kuingia ndani ya hekalu kwa sababu ya utukufu.
Hallelujah. Now that is the former glory.
Haleluya. Sasa huo ni utukufu wa kale,
And this is what Haggai is speaking about.
na hii ndiyo ambayo Hagai inazungumzia ya kwamba utukufu wa kale hata
That the former glory, even the priests, makuhani, hallelujah, mapasta, manabii, mitume, maapostle, they were not able to enter.
makuhani hawakuweza kuingia.
Hallelujah.
Haleluya.
Because the glory was full.
Kwa sababu utukufu ulikuwa umejaa.
Now Haggai says that listen, after the construction of this temple,
Sasa Hagai anasema, sikiza, baada ya kujengwa kwa hili hekalu,
the latter glory
utukufu wa kale
will be greater than the former.
utakuwa mkuu. Utukufu unaokuja utakuwa mkuu kuliko utukufu wa kale.
Hallelujah.
Haleluya.
In other words,
Kwa maneno mengine,
if the priests were not able to enter because of the glory,
ikiwa makuhani hawakuweza kuingia kwa sababu ya utukufu, basi hii
then this one, I don't know what will happen.
sijui nini itafanyika.
Who else can we mention
Nani mwingine tunaweza mtaja
that is supposed to enter into the presence of God
ambaye anaweza ingia katika uwepo wa Mungu
and take this blood of the sacrifice?
na ichukue damu ya dhabihu?
No man.
Hakuna mwanadamu.
Hallelujah.
Haleluya.
No man can be able to do that.
Hakuna mwanadamu ambaye anaweza fanya hivyo.
Even musicians will not be able to, he will not be able to sing because the glory will be greater.
Hata wasanii hawataweza kuimba kwa sababu utukufu utakuwa mkubwa.
The Shekinah of God, it will not just be a divine presence.
Utukufu wa Mungu hautakuwa tu uwepo wa kiungu,
It will not just be a divine presence.
haitakuwa tu uwepo wa kiungu,
It will be him plus his presence.
itakuwa yeye pamoja na uwepo wake.
And he says, the latter glory will be greater than the former.
Na nasema utukufu unaokuja utakuwa mkuu kuliko wa awali.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen to me.
Nisikize, ninakuja
I'm coming. Where the absence of the latter glory is,
mahali ambapo hakuna utukufu unaokuja,
and I will tell you about the latter glory. Where the absence of the latter glory is,
mahali ambapo utukufu unaokuja haupo, wanadamu
men Men
Wanadamu
will tend to go back to the former.
watataka kuirudia utukufu wa awali.
Now, the difference is this.
Sasa tofauti ni hii,
The latter glory,
utukufu unaokuja
it does not come because of what man does.
hauji kwa sababu ya kile ambacho mwanadamu anakifanya.
The former glory
Utukufu wa awali ulikuwa unakuja
used to come because of what man did.
kwa sababu ya kile ambacho mwanadamu alikifanya baada ya kutoa dhabihu
After sacrifice, and after you doing all that, after building the temple, now the glory will come.
na baada ya wewe kufanya kila kitu, baada ya kuijenga hekalu, hasa utukufu utakuja.
But this latter one will not look at man.
Lakini huu utukufu wa mwisho hautamwangalia mwanadamu.
Hallelujah. Will not depend on man.
Haleluya. Hautamtegemea mwanadamu.
This latter one.
Huu utukufu wa mwisho,
So where the latter glory is absent,
mahali ambapo utukufu wa mwisho umekosa, wanadamu wataleta
men will introduce the acts of men.
matendo ya wanadamu.
Hallelujah.
Haleluya.
The acts of men to try and show
Matendo ya wanadamu kutaka kuonyesha
that there is a form of glory,
ya kwamba kuna aina ya utukufu
yet there is no glory.
ingali hakuna utukufu.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Let me give you a few points.
Niwape
The latter glory
utukufu wa mwisho
will not glory
hautakuwa utukufu sana katika mwili
in the flesh and the things of the flesh.
na vitu vya mwili.
The latter glory will not glory
Utukufu wa mwisho hautakuwa na utukufu, hautatukuza mwili
in the flesh and the things of the flesh.
na vitu vya mwili.
In other words, the work of man in the presence of God will count nothing.
Kwa maneno mengine, kazi ya mwanadamu katika uwepo wa Mungu itakuwa haina hesabu, haina kazi,
Hallelujah. Why? Because the glory will be great.
kwa sababu utukufu utakuwa mkuu sana.
Not even will. The glory is great.
Utukufu ni mkuu,
That the only person
ya kwamba mtu yeyote, mtu mmoja tu
that can enter into the presence
ambaye anaweza ingia katika uwepo
is the Lion of the tribe of Judah,
ni Simba wa kabila la Yuda, Yesu Kristo.
Jesus Christ. That is the only man that can come in contact
Huyo ndiye mwanadamu tu ambaye anaweza kuja na kuguzana
first hand with the latter glory.
na utukufu wa mwisho.
Hallelujah.
Haleluya.
No man was found.
Hakuna mwanadamu alipatikana, hakuna mwanadamu alipatikana, sio mbinguni, sio duniani, sio hata chini ya dunia.
No man was found. Not in heaven, not on earth, not even under the earth. It is only Jesus that was able, because the presence of God is full of the glory, and man is sinful.
Ni Yesu pekee ambaye aliweza, kwa sababu uwepo wa Mungu umejaa utukufu na mwanadamu ana dhambi.
So man could not, with his goats and sheep, man could not, with his money, man could not, with his family, man could not, with his effort.
Kwa hiyo mwanadamu hangeweza na miungu zake, mwanadamu hangeweza na pesa zake, mwanadamu hangeweza na familia yake, mwanadamu hangeweza na bidii zake.
But Jesus, the Son of the living God, carried his own blood, entered into the glory.
Lakini Yesu mwana wa Mungu alibeba damu yake akaingia ndani ya utukufu.
And you know what?
Unajua nini?
The Bible says, when he entered into the glory, into the presence, he never entered there alone.
Biblia inasema alipoingia ndani ya utukufu, ndani ya uwepo, hakuingia pale peke yake, alitubeba.
He carried us along. That's why the Bible says we are seated with him
Ndio maana Biblia inasema tumeketi naye katika mkono wa kuume wa Baba.
at the right hand of the Father. Without him, we are nothing.
Bila yeye sisi ni bure.
Hallelujah.
Haleluya.
Without him, we are nothing.
Bila yeye sisi ni bure.
So the flesh and the things of the flesh,
Kwa hiyo mwili na vitu vya mwili,
the flesh and the things of the flesh cannot be glorified
mwili na vitu vya mwili haviwezi pewa utukufu na huu utukufu wa mwisho.
with this latter glory. Read for me 2 Corinthians chapter 5. 2 Corinthians chapter 5, verse 16. Or let me read. Chapter 5, verse 16. The Bible says, from now on, From now on, therefore, we regard no one according to the flesh. Even though we once regarded Christ according to the flesh, we regard him thus no longer. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. Hallelujah. The old has passed away. Behold, the new has come.
Hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili. Ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
We are new creation in him.
Sisi ni viumbe vipya ndani yake,
But we are old creation without him.
lakini ni viumbe vya awali ndani bila yeye.
The old nature carries the old glory.
Asili ya kitambo hubeba utukufu wa kitambo,
But our new nature in him
lakini jinsia yetu mpya ndani yake
carries the latter glory.
inaubeba utukufu wa mwisho.
In him I live.
Ndani yake ninaishi,
In him I move.
ndani yake ninatambaa,
In him, Christ Jesus, I have my being.
ndani yake Yesu Kristo nina uwepo.
So in other words, without him, I am not.
Kwa hiyo bila yeye mimi sipo.
Paul says, for me to live is Christ, and to die is gain.
Paulo anasema kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni ongezeko.
In other words, I don't glory in the flesh.
Kwa maneno mengine, sijipi utukufu katika mwili.
The old is gone and the new has come.
Ya kale yamekwisha, mapya yamekuja.
This is what the Bible says in 1 Corinthians chapter 1,
Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa 26,
verse 26. For I consider your calling, brothers, not many of you were wise according to worldly standards. Not many were powerful. Not many were of noble birth. But God chose what is foolish in the world to shame the wise. God chose what is weak in the world to shame the strong. God chose what is low and despised in the world, even things that are not, to bring to nothing things that are, so that no human being might boast in the presence of God. No human being might boast in the presence of God.
hakuna mwanadamu ambaye anaweza kujiinua ndani ya uwepo wa Mungu.
In other words, the latter glory
Kwa maneno mengine, utukufu wa mwisho
came to push the flesh aside
ulikuja kuondoa mwili
and introduce us to Christ,
na kutuingiza ndani ya Yesu,
so that when we go into that glory,
ili tunapoenda katika utukufu
we are not going to be as our own.
hatuendi kama sisi,
We are going as we are in Christ.
tunaenda jinsi tulivyo ndani ya Yesu.
So we will not be seen.
Kwa hiyo hatutaonekana,
It is Him who will be seen.
ni yeye atakayeonekana.
We will not be heard.
Hatutasikika,
It is Christ who will be heard.
ni Kristo atakayesikika.
So there is no boasting.
Kwa hiyo hakuna kujisifu.
Where you see boasting,
Unapoona kujisifu,
that is a sign and a characteristic of the old glory.
hiyo ni ishara na onyesho ya utukufu wa awali, sio wa mwisho.
It is not latter. The latter glory glorifies Christ.
Utukufu wa mwisho humtukuza Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
The former glory
Utukufu wa awali
glorifies the flesh.
hutukuza mwili.
Mahali unaona kiburi, hapo utukufu wa sasa haupo. Mahali unaona Kristo akiinuliwa, hapo utukufu wa sasa upo. Maana tunapoingia hata mbele ya Mungu tukiabudu, hatuendi na maringo ya kimwili. Sijui kama mnanipata. Haleluya.
So that when you worship,
Ili unapoabudu
you worship as a wise man.
uabudu kama mtu aliye mwerevu.
You worship as, that is why the Holy Spirit is there.
Ndiyo maana Roho Mtakatifu yupo.
The Holy Spirit is there, number one, to show us humility. So that, because we have to be humble to be led by the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu yupo ili atuonyeshe
And the Holy Spirit does not lead us to us.
kuwa wanyenyekevu, na Roho Mtakatifu hatuelekezi kwetu.
The Holy Spirit leads us to Christ.
Roho Mtakatifu hutuelekeza kwa Kristo.
Then Christ leads us to the Father.
Kisha Kristo anatuelekeza kwa Baba.
Hallelujah.
Haleluya.
Yesu atushike mkono kuja. Yesu atushike mkono namna hii tukienda mbele ya, atushike mkono ati twende mbele ya Bwana. Ninakupeleka mbele ya Bwana. Hapana. Yesu anatuchukua, anatuingiza ndani yake. Hallelujah. In other words, anajua ya kwamba huu mwili sisi mwanadamu ukikutana na ule utukufu hatutaishi. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa hivyo anatuweka ndani yake so that we can access. Unaweza ingia ndani yake. So that we can access the presence of God through him. Kwa sababu akitupeleka hivi hata tufikisha huko, hata hatutafika. Hello? Tuko pamoja? Kwa hivyo we are in him.
Tupo ndani yake.
We are in him.
Tupo ndani yake.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So ile what the Father sees, the Father sees his Son.
Baba anachokiona ni mwana wake.
Are we together? That is why the Bible says we are now sons in adoption.
Ndiyo maana Biblia inasema sisi ni wana wa kubandikwa.
We have been adopted as sons in Christ.
Tumechukuliwa kama wana.
Praise the name of the Lord. Is gone, the new has come.
Ya kale yamekwisha, yapya yamekuja.
Hallelujah.
Haleluya.
So we are not regarded in the flesh.
Kwa hiyo hatuonekani ndani ya mwili.
We are regarded in Christ.
Tunatambulika ndani ya Kristo.
It is in Christ.
Ni ndani ya Kristo.
That is why in these latter days,
Ndio maana katika hizi siku za mwisho
God is lifting foolish things.
Mungu anainua vitu pumbavu,
Things that are not.
vitu ambavyo havipo,
Things that don't exist according to the flesh.
vitu ambavyo havipo kulingana na macho zetu.
God is using some things that are so foolish and so stupid.
Mungu anatumia vitu ambavyo vinakaa vya upumbavu,
Things that don't have a name.
vitu ambavyo havina hata jina,
Things that don't even have identities.
vitu ambavyo havina hata utambulisho.
God is taking those things and giving those things identities.
Mungu anavichukua na kuvipatia utambulisho.
So we need to be very spiritually alert
Kwa hiyo inabidi tuwe macho sana kiroho,
so that we know what is the perfect, good will of God.
ili tukaweze kujua mapenzi kamilifu ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
There are things that can happen in your life and you think it's a mistake.
Unajua kuna vitu vinaweza tendeka katika maisha yako na udhani havifai.
Kumbe God is making something. God is using foolish things
Kumbe Mungu anavitumia vitu vipumbavu
so that the glory will go back to him.
ili utukufu umrudie,
So that that glory will not leave his presence.
ili utukufu usitoke katika uwepo wake.
That glory will remain there.
Utukufu ubakie pale.
Hallelujah.
Haleluya.
That glory will remain there.
Utukufu ubaki pale.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The latter glory is bringing the supernatural back to the body of Christ.
Utukufu wa mwisho unaleta mambo ya kiungu ndani ya mwili wa Kristo.
The supernatural back to the body of Christ.
Mambo ya kiungu inarudi ndani ya mwili wa Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus says in John chapter 14,
Yesu anasema katika Yohana 14
that these ones will do even much more.
ya kwamba hao watafanya hata zaidi,
You will do much more
mtafanya hata zaidi kuliko ambavyo nimefanya.
than I have done. In other words, whatever I have brought
Kwa maneno mengine, kila ambacho nimekileta
is not like the former.
si kama cha awali.
Hallelujah.
Haleluya.
It's not like the former.
Si kama cha awali,
So that the supernatural
ili uungu
will remain in the body of Christ.
ubaki katika mwili wa Kristo.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
What makes the body of Christ different
Kile kinafanya mwili wa Kristo ukae tofauti
from any other body
kutokana na mwili zingine ni uungu.
is the supernatural. Hallelujah.
Haleluya.
Is the supernatural.
Ni uungu.
Where the former glory is,
Mahali ambapo utukufu wa awali upo,
miracles will be faked. They will fake miracles. Yaani watafanya miujiza ya uongo. Watafanya miujiza bandia. Hallelujah. They will use even potassium permanganate to lie to you that blood is coming out of your body. They will, because the latter glory is not about man.
utukufu wa mwisho si kuhusu mwanadamu.
Even if something, a miracle happens here, that miracle will not give me glory.
Hata muujiza ukifanyika hapa utanipa mimi utukufu.
That is the latter glory.
Huo ni utukufu wa mwisho.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me tell you.
Acha niwaambie,
Where the latter glory is,
utukufu wa mwisho ulipo,
miracle happens.
miujiza hufanyika, kuponywa hufanyika, hata bila mwanadamu
Healings happen. Even without man laying their hands upon a man.
kuwekelea watu wengine mikono.
There is no work of man anywhere.
Hakuna kazi ya mwanadamu.
People will be worshiping here,
Watu watakuwa wanaabudu hapa
and a lame man will be walking.
na mtu pale atakuwa yatembea.
So no pastor will stand
Kwa hiyo hakuna mhubiri ambaye atasimama
and say that I have made a lame man walk.
na aseme nimemfanya huyo mtu aweze kutembea.
No.
Hapana.
Hello?
Hello.
No.
Hapana.
They will rise, enter the temple, leaping and jumping.
Watainuka, waingie katika hekalu wakirukaruka.
They will not speak about Peter,
Hawatazungumzia Petero mfuasi, watasema ninachokijua ni kwamba nilikuwa kipofu na sasa ninaona.
the disciple. They will say, all I know is that I was blind and now I see. All I know is that I was lame and now I'm walking.
Ninachokijua nilikuwa mlemavu na sasa ninatembea.
Hallelujah.
Haleluya.
No man will hold another man because of the supernatural thing that has happened to them.
Hakuna mwanadamu ambaye atamshikilia mwanadamu mwingine kwa sababu ya vitu vya kiungu ambavyo vimewatendekea.
The latter glory.
Utukufu wa mwisho.
Hallelujah. So anywhere you see man being glorified because of a miracle,
Kwa hiyo popote ambapo utaona mwanadamu akipewa utukufu kwa sababu ya muujiza,
that is the former glory.
huo ni utukufu wa awali.
In fact, that is Old Testament.
Kwanza hiyo ni agano la kale, hakuna Yesu pale.
There is no Jesus there. Jesus says, lift me,
Yesu anasema niinue,
then I will draw men to myself.
kisha nitawaleta watu kwangu.
So even when we lift Jesus, he does not draw men to us.
Kwa hiyo hata tukimuinua Yesu, haleti watu kwetu,
He draws men to himself.
anawavuta watu kwake.
Hallelujah. So when I lift him, then he draws men to himself.
Haleluya. Kwa hiyo ninapomuinua, basi anajivutia watu, utukufu unamrudia.
That glory goes back to him. Listen, the glory of God is meant to dwell
Sikiza, utukufu wa Mungu umetengenezwa kuishi ndani ya uwepo wa Mungu.
in the presence of God. You are not supposed to go there and come out with that glory.
Haupaswi kuenda pale na utoke na huo utukufu.
That ended with Satan, Lucifer.
Hiyo iliisha na Lucifer.
So that glory remains there.
Kwa hiyo huo utukufu ubaki pale.
So anything you see outside here
Ili kila kitu ambacho unakiona hapa nje ambacho kinamtukuza mwanadamu sio cha Mungu,
that glorifies man is not from God. Nimeongea vibaya. It is not from God.
sio cha Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
The latter glory.
Utukufu wa mwisho, sikiza, utukufu wa mwisho
Listen. The latter glory has empowered every believer
umempa kila muumini nguvu
to do the supernatural.
Kufanya mambo ya kiungu.
Oh yeah, but you can pray for the sick and they are healed.
Unaweza waombea watu ambao ni wagonjwa na wapone.
You don't need a prophet.
Hauhitaji nabii.
You don't need a man.
Hauhitaji mwanadamu.
The only thing you need is Christ.
Unachohitaji ni Yesu.
Ukimpata Yesu umepata mambo yote. The only thing you need is him. Hallelujah. What we come here to do, we are coming to nourish one another
Tunachokuja kufanya hapa hivi ni kunuishana
and to fellowship.
na kuabudu.
But you can pray for the blind and that blind will see.
Lakini unaweza kuombea kipofu na hawezi kuona.
Praise the Lord.
Amen.
That is why Jesus talks to the disciples and he tells them, you of little faith.
Ndio maana Yesu anawaambia mitume wake, nyinyi watu ambaye mna imani ndogo,
You would have just commanded this thing
mngeweza tu kuamuru hiki kitu.
and the storm would have stopped. In other words, when you are with me,
Kwa maneno mengine, ukiwa na mimi
you have an access to the supernatural.
una uwezo wa kuingia katika mambo ya kiungu.
Ako kapepo kanakujanga kama upepo, kanapeperusha dirisha yako na kanakushtua, kanapeperusha curtain. Hiyo curtain unaona na kanakushtua, unafikiria ati ni kitu kubwa, hakuna kitu hapo. There is nothing there. Praise the name of the Lord. Listen, you have access to the supernatural. Usifanye homa ikuweke nyumbani on a Sunday. Come to church and fellowship. Praise the name of the Lord. Can I tell you something?
Nikwambie kitu.
Amen. Do you know that you can glorify a disease?
Unajua ya kwamba unaweza upa ugonjwa utukufu.
Do you know that you can glorify poverty?
Unajua unaweza ukopatia kukosa utukufu.
The glory that you need to give him, God.
Utukufu ambao unafaa kumpatia Mungu.
You can glorify things that come to torment you.
Unaweza ukatukuza vitu ambavyo vinakuja kukunyanyasa.
And there are things that you cannot do in the kingdom because all the glory that you had, you have given it to demons.
Na kuna vitu huwezi ukavifanya katika ufalme kwa sababu kila utukufu uliokuwa nao umempa shetani.
The only thing that the devil looks
Kitu tu ambacho shetani anakitafuta
for in your life
ndani ya maisha yako
is the glory that is in Christ Jesus, whom you carry.
ni utukufu ambao upo ndani ya Kristo ambaye unambeba.
Hallelujah.
Hallelujah.
Don't glorify those things.
Usipee hizo vitu utukufu.
Arise and shine,
Inuka na ung'ae,
for your light has come.
kwa sababu nuru yako imekuja.
And the Bible says, and the glory of God.
Biblia inasema na utukufu wa Mungu.
The glory of God.
Utukufu wa Mungu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The latter glory
Utukufu wa mwisho
is cleansing the body of Christ
unasafisha mwili wa Kristo
and is bringing back order
na unarudisha mambo kuwa sawa
and the intended purpose and the will of God.
na mapenzi ya Mungu.
The latter glory now
Utukufu wa mwisho sasa
is cleansing the body of Christ.
unasafisha mwili wa Kristo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Utukufu wa sasa sahi una separate, kuna separation. Praise the Lord. Kuna separation. Una separate ngano na uchafu na magugu na magugu. Ngano na magugu. There are things we are seeing now
Kuna vitu ambavyo tunaviona sasa
that is not a mistake.
ambavyo sio vya ajali.
Hello? It is Jesus.
Ni Yesu.
Because Jesus is coming soon.
Kwa sababu Yesu yuaja karibuni.
Turn to your neighbor, tell your neighbor, Jesus is coming soon.
Mwambie jirani Yesu yuaja karibuni.
And talk to your neighbor, tell your neighbor, Jesus is coming soon.
Mwambie jirani Yesu yuaja karibuni.
And tell them, don't leave because we are about to finish.
Na mwambie usiende kwa sababu karibu tutamaliza.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus is coming soon.
Yesu anarudi karibuni.
But before him,
Lakini kabla yake utukufu wa mwisho.
the latter glory. The latter glory comes
Utukufu wa mwisho huja kusafisha.
to cleanse. Hallelujah. To cleanse the body of Christ.
Haleluya. Kusafisha mwili wa Kristo.
Haya, Peter. Bwana Yesu asifiwe. Peter. Thank God that we are roofless for now. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Amen. So, when the Bible speaks about Jesus coming to cleanse the church,
Biblia inapozungumzia Yesu kuja kusafisha kanisa,
he is coming to remove anything that is not his,
anakuja kuondoa kila kitu ambacho sio chake,
including pastors and bishops
hata makuhani
and prophets.
na manabii,
Whatever is not his, even if there are people that are seated under a fake pastor, God will select his own.
kila ambacho sio chake, hata kama ni watu ambao wameketi chini ya kuhani ambaye si wa kweli, Mungu atatenga wake.
The latter glory will come, strike the shepherd, and the sheep will be scattered. Then that glory will gather the sheep.
Utukufu wa mwisho utakuja umgonge kuhani na kondoo watawanyike.
The latter glory is coming to remove politics from the church.
Utukufu wa mwisho unakuja kuondoa siasa kanisani.
Where the latter glory is, there is no politics.
Mahali utukufu wa mwisho upo hakuna siasa.
Where the latter glory is, there is no lies and theatrics.
Mahali utukufu wa mwisho upo hakuna madanganyo.
The works of the flesh are not glorified.
Kazi za mwili hazitukuzwi.
Where the latter glory is,
Utukufu wa mwisho ulipo,
there is a cleansing going on even now. That is how you know that Jesus is about to come.
kuna kusafishwa ambako kunaendelea hata sasa.
Hallelujah.
Haleluya.
Can I tell you something?
Nikwambie kitu,
You cannot fight and defend the church.
hauwezi pigana na uitetee kanisa.
The owner can do that.
Mwenyewe anaweza fanya hiyo kazi.
Hello? The owner can do what? Can do that.
Mwenyewe anaweza ifanya hiyo.
Cain represents the former glory.
Cain huonyesha utukufu wa awali.
Abel represents the latter glory.
Abeli anaonyesha utukufu wa mwisho.
Hello? And God is asking, if you did right,
Na Mungu anauliza, ikiwa ulitenda vyema,
you don't need to stand and defend yourself.
hauhitaji kujitetea.
The righteousness that you carry
Uhaki ambao unaubeba utajitetea.
will defend itself. Praise the name of the Lord. Hii latter glory ni moto. It is Jesus himself. He is coming as a lion and he is coming as a lamb.
Ni Yesu mwenyewe anakuja kama simba na anakuja pia kama mwanakondoo.
Lamb to his own.
Mwanakondoo kwa wanawake,
Lion
simba kwa adui.
to the enemy. So that there is a separation
Ili kuwa na kutenganishwa
and distinction.
na kuteua.
So the things that you see now
Kwa hiyo vitu ambavyo unaviona sasa
is Jesus is trying to cleanse. The glory already is here.
ni Yesu ambaye anajaribu kusafisha. Utukufu tayari upo hapa.
So that we don't glory in these mabatis, we don't glory in these mawes, we don't glory in the things that we have done, but we glory because we are in him.
Ili tusiwe na utukufu kwa sababu ya vitu ambavyo tumevifanya, lakini tutukuze kwa sababu tupo ndani yake.
Praise the name of the living God.
If you stand with the truth,
Ukisimama na ukweli, na unajua ukweli ni nini?
and do you know what the truth is? The truth is the gospel.
Ukweli ni Injili.
Jesus tells Peter,
Yesu anamwambia Petero, sio mara moja, sio mbili, mara tatu.
not once, not twice, three times. He tells Peter, Peter,
Anamwambia Petero, Petero,
feed my flock.
lisha kondoo wangu.
My work here
Kazi yangu hapa
is not to politic
sio kufanya siasa
and talk about politicians.
na kuzungumzia wanasiasa.
My work here
Kazi yangu hapa
is to hear what Jesus is saying
ni kusikia ni nini Yesu anasema na kuwalisha nyinyi na mkate wa mbinguni ambao ni neno la Mungu.
and feeding you with the bread of heaven. That is the word of God. Hallelujah.
Haleluya.
That is the word of God.
Hiyo ni neno la Mungu.
That is my work here.
Hiyo ndiyo kazi yangu hapa.
If anybody comes to arrest me,
Ikiwa yeyote akuja
let them find me
wacha wanipate nikihubiri Injili.
preaching the gospel. Did you hear me?
Mmenisikia?
Preaching the gospel.
Nikihubiri Injili.
Hallelujah.
Haleluya.
Preach. Paul tells Timothy, preach the gospel.
Paulo anamwambia Timotheo, hubiri Injili.
In fact, he tells him, preach the word.
Anamwambia hubiri neno.
Hallelujah.
Haleluya.
So the latter is coming to cleanse the church.
Kwa hiyo utukufu wa mwisho unakuja kusafisha kanisa.
And what will remain
Na kila ambacho kitabaki katika kanisa
in the church when Jesus is coming is not preaching.
wakati Yesu anakuja, sio kuhubiri, itakuwa ibada na maombi.
It will be worship and prayer. That is the direction
Huo ndio mwelekeo
that the body of Christ is now heading.
ambao mwili wa Kristo unaelekea,
Worship
ibada na maombi.
and prayer. Hallelujah.
Haleluya.
More of worship and more of prayer.
Zaidi ya kuomba na zaidi ya kuomba.
Are we together? Let me finish this.
Nimalizie.
The latter glory is bringing back the unity of the body of Christ.
Utukufu wa mwisho unarudisha umoja wa mwili wa Kristo.
Do you know why?
Unajua mbona?
Because no man
Kwa sababu hakuna mtu ambaye atatukufu ndani ya dini yake.
will glory in their denomination. The unity of the body.
Umoja wa mwili.
Acts chapter 2 verse 44. Acts chapter 2 verse 44. I'm not reading. Amen. The Bible speaks about the church coming together.
Biblia inazungumzia kanisa kuja pamoja.
They had everything in common.
Walikuwa na kila kitu.
They were one.
Walikuwa wamoja.
And that is where now the church is heading.
Na hapo ndipo kanisa linaelekea.
The body of Christ will be one.
Mwili wa Kristo utakuwa mmoja.
There is no this denomination and this denomination.
Hakuna dini hii wala dini ile.
The body of Christ will be speaking as one.
Mwili wa Kristo utakuwa unazungumza kama kitu kimoja.
And all that will be found there is worship
Na kila kitu ambacho kitapatikana pale itakuwa maabudu na maombi.
and prayer. There are no conferences. It is worship and prayer.
Ni ibada na maombi, hakuna makongamano.
Praise the Lord.
Amen.
Number last, the last one.
Ya mwisho,
The latter glory
utukufu wa mwisho
comes with power
huja na nguvu na mamlaka.
and authority. The Bible says in Luke chapter 10 verse 19,
Biblia inasema katika Luka 10:19,
I have given you power and authority
nimewapa nguvu na mamlaka
to stample over the serpent and the snake.
kukanyaga kila nyoka.
Hallelujah.
Haleluya.
Then in the Gospel of Matthew
Kisha katika Injili ya Mathayo
16 verse 19,
16 mstari wa 19,
I have given you the keys of the kingdom.
nimewapa funguo za ufalme.
Whatever you bind on earth shall be bound in heaven.
Unachokifunga duniani kitafungwa mbinguni.
Hallelujah. Whatever you loose on earth shall be loosed in heaven.
Mnachokifungua duniani kitafunguliwa mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya.
The latter glory is likened the new wine.
Utukufu wa mwisho ni kama divai mpya.
Vile viriba vya zamani haviwezi beba hii.
Ambia mwenzako ile mitungi ya zamani iwezi beba hii. Hii iwezi. Hii utukufu iko na nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukijaribu kuleta ya zamani itapasua, itavunja, itaharibu. Praise the name of the living God. Itamalizana nayo kabisa. Kabisa. Why? Because the latter glory carries power.
Kwa sababu utukufu wa mwisho hubeba nguvu.
Carries power.
Hubeba nguvu.
The Bible says you cannot put the new wine into the old wineskin.
Biblia inasema hauwezi ukaweka divai mpya katika kirimba
And you cannot put the old wine into the new wineskin.
na huwezi ukaweka divai ya kale katika kirimba cha kipya.
Why? Because there is going to be destruction.
Kwa sababu kutakuwa
Na uharibifu.
na uharibifu.
Lift up your hand, someone. Open your mouth and I just want you to pray. Tell God, Father, I desire this latter glory. I desire, ninatamani, ninatamani, ninatamani huu utukufu ambao umekuja katika maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Father, I pray that you help us. I pray that you help us. Give us wisdom. Give us understanding. Let our eyes begin to see. Let our spirits begin to pursue what you are doing, even in these latter days. In the name of Jesus. Thank you, King of Glory. Thank you, my Father. Thank you because you have done it. We give you praise, we give you glory. In Jesus' name we pray. Amen.